بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ومن صلى بأجرة لم يصلى خلفه. قال أبو داود: سئل أحمد عن إمام يقول: أصلي بكم رمضان بكذا وكذا، فقال: أسأل الله العافية ومن يصلي خلف هذا. Na mwenye kusali kwa ujira, lam yusalla khalfahu, hapata saliwa nyuma yake. Waman salla bi ujra, mwenye kusali kwa ujra, lam yusalla khalfahu, imamu anayesali kwa ujra, kwa malipo, lam yusalla khalfahu, hapata saliwa nyuma yake. Watu wasimfuate huyo anayesali kwa malipo, yani anasalisha watu kwa malipo, kama halipwi hasalishi huyo, lam yusalla khalfahu, hapata saliwa nyuma yake. Qala Abu Daud: suila Ahmadu an imamin yaqulu usalli bikum ramadhana bikadha wa kadha. Alimamu Ahmad aliuliziwa imamu anasema nitakusalisheni Ramadhani kwa kiasi kadha wa kadha ya mali. Faqala Imamu Ahmad akasema, as'alullah al-afia wa man yusalli khalfa hadha, namuomba Allah afia, nani atakayesali nyuma ya imamu huyu? Qala Sheikh Al-Abbad حفظه الله: al-imamu alladhi la yusalli illa bi ujra la yusalla khalfahu, imamu ambaye hasalishi watu isipokuwa kwa ujra, kwa malipo, la yusalla khalfahu, hapata saliwa nyuma yake. Lianna fi'lahu munafil lilikhlas, sababu kitendo chake hicho cha malipo kinapinga ikhlas. Kusalisha ni ibada, kuswalishwa ni ibada. Kwa imamu hatakiwi atake malipo kwa kuswalisha. Ndio lianna fi'lahu munafil lilikhlas, sababu kitendo chake hicho kinapinga ikhlas. Sababu mtu anatakiwa asali ni ibada, amtakasie Allah ibada zake, asisali ili alipwe. Maanake asipolipwa basi hasali, itakuwa hakuna ikhlasi hapo. Na masharti ya kukubaliwa ibada ni ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kila ibada, pamoja na mutabaa, kumfuata Mtume swalla sallam. Sasa ikiwa imamu hasalishi isipokuwa kwa pesa, kwa ujra apewe, huyu haifai kusali nyuma yake. Wa amma ma yahsulu lilimami min ju'lin au waqfin au rizq baitil mal fala ba'sa bidhalik. Ama inayopatikana kwa imamu ju'lin, kujaliwa kitu, au waqfin, au wakfu wa kitu anawekewa imamu, au riziki inayotokana na baitil mal, fala ba'sa bidhalik, sio vibaya, sio vibaya imamu kupewa kitu kikamsaidia katika kazi yake ya uimamu. Lakini wa huwa ma'al ikhlasi min athawabi almuajjal, na yeye awe pamoja na ikhlas na thawabu hizo zinazoharakishwa kwa amali yake hiyo. Akiwa anapewa kitu chochote lakini pamoja na kwamba ana ikhlas, huyo sawa sawa yafaa kuswali nyuma yake na anapata thawabu, lakini anasalisha ikiwa analipwa. Kama halipwi basi haji msikitini, huyo haifai kuswali nyuma yake, kwa sababu anasali si kwa lillah, si kwa ajili ya ikhlas, anasali kama ni kazi, kama kazi nyingine za benki na nyingine. Ushanifahamu? Huyu hafai kuwa imamu, sababu anafanya uimamu ni pato lake la matumizi yake, wakati haitakii hivyo. Atakiwa aina ikhlas, hata kama hatapewa kitu aendelee, kwa sababu anamwabudu Allah kwa ajili ya Allah pale anasalisha kwa ajili ya Allah. Kwa hata kama hajalipwa aendelee kuswalisha, lakini kwamba hasalishi au Ramadhani hii jamaa 20,000, kama mtaweza sawa, kama hamtaweza basi tafuteni imamu mwingine. Huyu imamu huyu hafai. Qawluhu wala yusalla khalfa ajizin anil qiyami, wala hapatasaliwa nyuma ya mwenye kushindwa kusimama, imamu mwenye kushindwa kusimama.
Wala yusalla khalfa ajizin anil qiyam, hapata saliwa nyuma ya imamu mwenye kushindwa kusimama, illa imama alhayy, isipokuwa imamu wa mtaa ule. Wa huwa kullu imami masjidin ratib, huu ni kila imamu wa msikiti ambaye ni ratib, amepangwa pale. Idha atalla salla waraahu julusa, akiwa mgonjwa watasali maamuma nyuma yake hali ya kukaa. Wala yusalla khalfa ajizin anil qiyam, hapatasaliwa nyuma ya imamu mwenye kushindwa kusimama, illa imama alhayy, isipokuwa imamu alhayy. Wa huwa kullu imami masjidin ratib, kila imamu wa msikiti ambaye ni ratib. Idha atalla, akiwa mgonjwa akakaa, salla waraahu julusa, maamuma watasali nyuma yake hali ya kukaa na wao. Qala la yajuzu, wa Sheikh Labad yaqul la yajuzu an yuqaddama fil imama man huwa ajizun anil qiyam, haijuzu, haifai kutangulizwa katika uimamu imamu ambaye anashindwa kusimama. Huyu hawezi akatangulizwa akawa ni mwenye kukaa, anashindwa kusimama, anaswali kukaa. Wa amma imamu almasjidi ratib, ama imamu wa msikiti ambaye ni ratib, imamu huyo fa in asabahu maradhun, yakimpata maradhi, la yurja buruhu, maradhi yasiyotarajiwa kupona, yamnauhu min alqiyam, maradhi yanayomzuia kusimama, fala yatawalla alimama, hatasimamia uimamu imamu huyu. Kama ni maradhi ambayo hayatarajii kupona, huyu asiswalishe tena. La yatawalla alimama, asimamie jambo hili la uimamu. Wa in kana maradhan yurja bur'u, ikiwa ni maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, falahu an yusalli jalisa, yajuzu kuswali imamu huyo hali ya kukaa. Wa yusalli nnasu waraahu julusa, na watu watasali nyuma yake hali ya kuwa ni wenye kukaa. Wa hadha huwa alladhi dhakarahu Sheikh rahimahullah, huyu ndiye alimtaja Sheikh rahimahullah, illa imam alhayy. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته قاعدا وهو يؤم الناس حديث صلاته بالناس في مرض موته. Imekuja kutokana na Mtume صلى الله عليه وسلم katika sala yake hali ya kukaa na huku anawasalisha watu. Imekuja hadithi ya sala yake alivyowasalisha watu fi maradhi mautihi, katika maradhi ya kufa kwake. Wa hadithu salatihi bi ba'dhi ashabihi, na hadithi ya sala yake kuwasalisha baadhi ya masahaba wake. Lamma saqata min farasin, alipoanguka kutoka katika farasi. Fa fi salatihi fi maradhi mautihi, katika sala yake ya maradhi ya kufa kwake, salla jalisan wa salla an-nasu waraahu qiyama, Mtume alisali hali ya kukaa, wakasali watu nyuma yake hali ya kusimama. Wa fil maradhi al-awwal salla jalisan wa amara an-nasa an yusallu waraahu julusa. Maradhi yake ya mwanzo sio yale ya kufariki, maradhi yake ya mwanzo aliswali hali ya kukaa, akawaamrisha watu masahaba wasali nyuma yake na wao hali ya kukaa. Wa hadithu salatihi qa'idan, na hadithi ya sala yake hali ya kukaa, lamma saqata min alfaras, alipoanguka katika farasi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Anas radhiyallahu anhu. Wa warada fi salati al-imami wal ma'mumin julusan hadithu Abi Hurairah marfu'an, imekuja katika sala ya imamu na maamuma hali ya kukaa wote. Imekuja hadithi ya Abi Huraira hali ya kuwa ni marfu hadithi hii, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Wa fi akhirihi, mwisho wa hadithi hii, wa idha salla jalisan fasallu julusan ajma'un,
Imamu akiswali hali ya kukaa na nyinyi salini hali ya kukaa nyote. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yaqulu Sheikh al-Abbad hafidhahullah, waqad dhahaba ba'du ahli al-ilmi Ila anna salata alma'mumina qiyaman khalfahu sallallahu alayhi wasallam wa huwa jalisun fi maradhi mautihi nasikhun lima taqaddam min salatihi julusan wara'ahu wa huwa min salatihim julusan wara'ahu wa huwa jalis. Anasema Sheikh hafidhahullah, baadhi ya ahlul ilmi maulama wanasema kwamba sala ya maamuma hali ya kusimama nyuma yake Mtume swalla sallam na hali yeye ni mwenye kukaa, hii ni katika maradhi ya kufa kwake, hii ni nasikh. Hukumu hii imefuta ile hukumu iliyotangulia ya kusali kwao maamuma hali ya kukaa na yeye anasali hali ya kukaa. Mtume mwanzo alikuwa akipata maradhi anasali kwa kukaa na kuamrisha masahaba wasali kwa kukaa, wote itakuwa wamekaa, imamu na maamuma. Hii ni mwanzo mwanzo. Lakini katika maradhi ya kufa kwake Mtume alikuwa akiswalisha kwa kukaa na akiwaambia masahaba wasimame. Sasa hii wanasema hii ya mwisho inafuta hukumu ile ya kwanza kwamba wote wamekaa, imamu amekaa na maamuma amekaa. Hukumu hii ni mansukh, imefutwa kwa hadithi hii ya mwisho wa maradhi yake. Mtume alikuwa akiswalisha kukaa na masahaba wanaswali kwa kusimama. Qala li anna salatahum wara'ahu sallallahu alayhi wasallam qiyaman fi maradhi mautihi akhirul amrayn minhu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sala yao masahaba nyuma yake Mtume sallam, hali ya kusimama masahaba hao katika maradhi ya kufa kwake, hili ndiyo jambo la mwisho katika haya mambo mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili la kusalisha kukaa na masahaba wamesimama, hili ndiyo la mwisho. Kwa hili la mwisho limefuta lile la mwanzo la wote kusali kwa kukaa. Mnifahamu? Wadhahaba al-Imamu Ahmad ila al-jam'i baina hadhihi al-ahadith. Al-Imamu Ahmad yeye amekwenda kukusanya baina ya hadithi hizi bitanziliha ala halaini, kwa kuteremsha jambo hili katika hali mbili. Ihdahuma, jambo la kwanza, au hali ya kwanza, idha ibtada al-imamu ar-ratibu as-salata qa'idan limaradhin yurja bur'uhu fahinaidhin yusalluna khalfahu qu'uda. Akianza imamu ratib, akianza kusali hali ya kukaa kwa sababu ya maradhi yanayotarajiwa kupona, akianza sala hali ya kukaa kwa maradhi yanayotarajiwa kupona, hapo maamuma watasali nyuma yake hali ya kuwa ni wenye kukaa, kwa sababu ni maradhi, ni imamu ratib na amepata maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, ni homa tu, asikia kisunzi akasalisha kukaa, hapo maamuma nao watasali kukaa nyuma yake. Thaniyatuhuma, hali ya pili, idha ibtada al-imamu ratibu qa'iman, akianza imamu ratib kusalisha hali ya kusimama, lazima al-ma'mumina an yusallu khalfahu qiyama, ni lazima maamuma nao wasali nyuma yake hali ya kusimama, sawaun taraa ma yaqtadi salata imamihim qa'idan am la, sawa lilizuka kwa yule imamu jambo ambalo litataka sala ya imamu wao asali kwa kukaa au halikuzuka hilo. Imamu akianza kusali kwa kusimama na maamu amesimama, ikamtokea yule imamu kisunzi akakaa, akasalisha kukaa, maamuma nao watasimama vile vile, hawatakaa, kwa sababu lile ni jambo limemtokea tu imamu katikati ya sala. Yaqul kama fi alahadithi allati fi maradhi mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, kama katika hadithi ambazo katika maradhi ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna taqrirahu lahum ala alqiyami dalla ala annahu la yalzamuhum aljulusu fi tilka alhal, kuwathibitisha Mtume kuwathibitisha masahaba kusimama, hii inafahamisha kwamba haiwalazimu kukaa katika hali hiyo ambapo Mtume anasali kwa kukaa, wao hawalazimu kukaa na wao. Lianna Aba Bakrin ibtada as-salata bihim qa'iman wa sallu ma'ahu qiyama, sababu Abu Bakar alianza kuwasalisha hali ya kusimama na wao wakaswali naye hali ya kusimama.
Bikhilafi alhalati alula, kinyume cha ile hali ya mwanzo, fa innahu sallallahu alaihi wasallam ibtadaa as-salata jalisan. Ile hali ya mwanzo ni kwamba Mtume sallam alianza kusali hali ya kukaa. Falamma sallau khalfahu qiyaman, waliposali nyuma yake hali ya kukaa, ankara alaihim, hapo ndipo alipowakataza, sababu yeye mwenyewe alianza kukaa. Hiyo ndiyo tafsil aliyoelezea al-Imamu Ahmad rahimahullah, aljam' baina alhadithain. Dhakara dhalika al-Hafidh fi al-Fath المجلد الثاني صفحة 76 بعد المئة، وذكر هذا الجمع الصنعاني في سبل السلام. Pia ametaja jamii hii الإمام الصنعاني katika سبل السلام المجلد الأول صفحة 11، وقال وهو جمع حسن. Hii ni jamii nzuri kupitisha hadithi zote hizi. Qawluhu wa in salla al-imamu wa huwa muhdithun, kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, akisali imamu wa huwa muhdith, na hali ni mwenye hadath, hana udhu, au alayhi najasa, au alisali na ana najisi, walam ya'lam, na asijue hilo, illa ba'da faraghi salah, isipokuwa baada ya kumaliza sala. Lam yu'id man khalfahu, hawatarudisha sala wale walio nyuma yake. Wa aada al-imamu wahdahu fil hadath, atarudisha imamu peke yake kwa sababu ya ile hadath, kwa sababu hana udhu. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, idha salla al-imamu wa huwa muhdith, imamu akisali na huku ni mwenye hadath, yani hana udhu, walam ya'lam, na asilijue hilo, illa ba'da faraghi salah, isipokuwa baada ya kumaliza sala, lazima al-imama wahdahu i'adatu sala, itamlazimu imamu peke yake kurudisha sala ile, ataisali tena, sio maamuma, yeye imamu ataisali tena sala ile. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Allah haikubali sala ya mmoja wenu akiwa na hadath mpaka atawadhe. Kwa hiyo kwa kauli, kwa hadithi hii, huyu imamu ambaye amesalisha hali ya kuwa muhdith, yeye peke yake ndio atarejesha, atairudisha, atailipiza sala ile baada ya kumaliza, ailipize sala ile. Ama akiwa atakumbuka katikati ya sala, atoke katikati ya sala akikumbuka rakaa ya kwanza amesoma Fatiha mpaka amemaliza, mimi sijatawadha, atoke. Maamuma ataingia pale, sio aendelee hivyo hivyo, ni haramu, itakuwa afanya haramu, sawa eh? Lakini hakukumbuka mpaka sala imemalizika, huyu sasa atairudia sala ile, itabidi aisali tena. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo maamuma hawatarudisha. Wa idha salla wa alayhi najasa, akisali imamu na ana najisi, fa in alima fi athna'i sala, akijua hivyo katikati ya sala, watamakkana min izalati najasa, akawa na uwezo wa kuiondosha ile najisi, azalaha, ataiondosha, wastamarra fi salatihi, na ataendelea katika sala yake. Ikiwa anaweza kuiondosha najisi hiyo, aiondoshe na aendelee katika sala yake. Wa illam ya'lam, asipojua kwamba ana najisi, illa ba'da faraghi sala, isipokuwa baada ya kumaliza sala ndio akajua kwamba kumbe alikuwa na najisi katika nguo yake, sahhat salatuhu wala i'adata alayhi, sala yake imesihi na hakuna kurudisha sala hiyo. Umeelewa? Hii ni kinyume cha ile hadath, kinyume cha kutokuwa na udhu. Kutokuwa na udhu, akishajua baada ya kumaliza sala lazima airudie sala ile, ama najisi hata irudia. Sawa eh? Wadalilu dhalik, na dalili ya hivyo, salatuhu sallallahu alaihi wasallam fi na'alayhi wa khal'uhuma fi athna'i salah. Dalili ya hilo ni sala ya Mtume sallam aliposali na viatu vyake na kuvivua katikati ya sala. Lianna Jibril akhbarahu bi anna fihi ma qadhara, kwa sababu Jibril alimuelezea kwamba viatu vyake vina najisi.
Akavivua akavitupa na kuendelea na sala. Tukio hili limeelezewa katika hadithi sahihi. Mtume alisali siku moja akaonekana anavua viatu anavitupa. Masahaba nao wakatupa viatu vyao, wakaona labda ule ni wahi umemjia kwamba haifai kuswali na viatu. Alipomaliza akauliza masahaba, mbona nyinyi mmevua viatu? Masahaba, tumekuona wewe umevua, labda umeshukishiwa wahi kwamba haifai. Ndio akasema kwamba Jibril alinipa wahi kwamba viatu vyangu vina najisi, ndio maana nikavitupa, nikavivua. Kwa hiyo Mtume hapa aliendelea na sala pamoja na kwamba viatu alianza vina najisi ile vile viatu, lakini alipovitupa akaendelea na sala yake kuonesha kwamba sala haijabatilika. Wa huwa hadithun sahihun akhrajahu Abu Daud an Abi Sa'id radhiyallahu anhu. Wa wajhu dalala annahu istamarra fi salatihi, njia ya kutolea dalili hadithi hii ni kwamba Mtume aliendelea katika sala yake baada an khala'ana alayhi, baada ya kuvivua viatu vyake, walam yastanifi salata min awwaliha, na hajaianza sala tangu mwanzo wake. Fadalla dhalika ala sihhati sala, kwa hili linafahamisha usahihi wa sala. Qauluhu wa yukrahu an ya umma qauman aktharahum yakrahuhu bihaqqin, ni makruhu kuwakalia imamu watu ambao wengi wao wanamchukia kwa haki. Ni makruhu imamu kuwa imamu wa watu ambao wengi wao wanamchukia imamu huyo bihaqin, wanamchukia kwa haki. Imamu huyo ni makruhu kusalisha kama watu wanamchukia, lakini wanamchukia kwa haki, sio kwa batil, wanamchukia kwa usawa. Anasema imamatu rajuli alqauma wa hum lahu karihun jaa fi man'iha
Hadithu Abi Umama radhiyallahu anhu, uimamu wa mtu kuwa imamu wa watu na hali watu hao wanamchukia imamu huyo, imekuja katika kukatazwa jambo hilo hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu, akhrajahu Tirmidhi wa hasana wa lahu shahidun an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah, wa shahidun akharu an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akhrajahu Ibn Majah. Hadithi hizi zote ni ushahidi wa huyu mtu kuwa imamu na watu hao maamuma wake wanamchukia kwa haki, sio wanamchukia kwa batil, iwe wanamchukia kwa haki. Imamu anyoa ndevu, imamu ni musbili thiyab, hapa wanamchukia kwa haki. Lakini kama wanamchukia kwa batil, sio makruhu kuwasalisha. Wanamchukia kwa batil, sio kwa haki, sio makruhu huyo kuswalisha. Lakini kama wanamchukia kwa haki, naam, ni makruhu kwa hadithi hizi. Wa taqyidu Sheikh rahimahullahu al-karahiya biannaha bihaqqin yufidu annaha idha kanat fil umuri ad-dunyawiyya la tu'athiru. Anasema hii kufunga na kuweka sharti Sheikh rahimahullah kuchukiwa kwamba iwe ni kwa haki, hii inafahamisha kwamba ikiwa ni katika mambo ya kidunia la tuathir, kuchukia huko hakutaathiri. Ikiwa ni katika mambo ya kidunia tu, kuchukia huko hakutamuathiri imamu huyo. Wanamchukia kwa sababu anafanya biashara zake, ni kuchukia kwa haki huko. Imamu akishamaliza ana duka lake enda kuuza, sasa huwa wamchukia kwa batili huo, si ndio? Wanamchukia kwa batili kwa sababu ni mambo ya kidunia, ni sahihi, ni halali kufanya biashara. Kwa hiyo huko ni kuchukia kwa batil, haitakuwa makruhu. Qala at-Tirmidhi waqad kariha qaumun min ahli al-ilmi an ya'umma ar-rajulu qauman wa hum lahu karihun, wamechukia watu katika ahlul ilmi, wamechukia mtu kuwa imamu wa watu na huku watu hao wanamchukia. Fa idha kana al-imamu ghaira dhalim, imamu akiwa si dhalim, fa innamal ithmu ala man karihahu, madhambi ni watakaomchukia. Sasa kama imamu hana kosa lolote, wanamchukia kwa batil, wao maamuma wanamchukia, sasa ndio wana madhambi. Waqala Ahmad wa Ishaq fi hadha idha kariha wahidun au ithnani au thalatha fala ba'sa an yusalli bihim hatta yakrahahu aktharu alqaumi.
Ikiwa watamchukia mtu mmoja yule imamu au watu wawili au watatu, sio vibaya imamu huo kuwasalisha watu mpaka wamchukie watu wengi katika pale msikitini, wengi katika wao wamchukie, ndio itakuwa ni makruhu kusalisha. Lakini watu mmoja, wawili, watatu, hii haidhuru. Pia hao wamchukie kwa haki, wamchukie kwa haki watu hao, lakini kama ni kwa batil, hiyo haitaathiri yoyote umakuruhu au usahihi wa sala yake bila umakuruhu. Qawluhu wa yasihhu timamu mutawalliin bimutayammim, wa yasihhu timamu mutawalliin bimutayammim, inasihi kufuata kwa mwenye kutawadha kumfuata mwenye kutayammam. Mwenye kutawadha ni maamuma, ametawadha kwa maji, imamu ametayammam, hakupata maji akatayammam. Yasihi huu mutawalli kumfuata huyo aliyetayammam. Yadullu lidhalika hadithu Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala ihtalamtu fi laylatin barida fi ghazwati dhati salasil fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlika, niliota katika usiku ulio na baridi katika ghazwati dhati salasil, fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlika, nikaogopa nikioga kwa maji nitafariki. Kulikuwa na baridi sana, nikaota usiku. Hamjanifahamu? Nikaota usiku, mafumu hata, si ndio? Sote ni watu wazima hapa, mpaka tueleze bwana. Sawa, eh? Nikaota katika usiku wenye baridi katika vita hivyo dhati salasil, nikaogopea nikioga kwa maji nitafariki. Fatayammamtu, nikatayammam. Thumma sallaitu bi ashabi subh, kisha nikawasalisha wenzangu salatu subh, masahaba wenzangu nikawasalisha salatu subh. Fadhakaru dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, wale wenzangu masahaba wakamuelezea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Amr, Mtume akamwambia ya Amr, sallaita bi ashabika wa anta junub, wewe umewasalisha wenzako na hali wewe ni mwenye janaba. Fa akhbartuhu billadhi mana'ani min al-ightisal, nikamuelezea Mtume lile lililonuzuia kuoga. Ilikuwa kuna baridi kali, maji ya baridi, ningeoga ningemalizika. Wa qultu, nikasema inni sami'tu Allah yaqul wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msijiue wenyewe, Allah ni mwingi, Allah kwenu ni mwingi wa kuwahurumia. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yaqul shay'a, Mtume sallam akacheka na hajasema lolote. Hii nini? Kumthibitisha kwamba kitendo chako hicho ni sahihi. Sawa, eh? Kitendo chako hicho ni sahihi. Uislamu hausemi hivyo kwamba uoge hivyo hivyo ufe, haujasema Uislamu huo. Sawa, eh? Kama wale masahaba, eh? Masahaba mwenzao mmoja walikwenda kama hivi vitani, kama hivi vitani, mwenzao mmoja akajeruhiwa kichwani, halafu akaota kama hivi usiku, akawaelezea wenzake kwamba mimi nimeota usiku na siwezi kuoga, kuna baridi kali, maji ya baridi. Wakamwambia hapana, lazima uoge hivyo hivyo. Nadhani hii ilikuwa kabla ya tukio hili. Wakamwambia lazima uoge. Alipooga akafariki. Alipooga kwa ile maji ya baridi akafariki. Mtume wakaenda akamwelezea Mtume sallam, ndio Mtume akamwambia ala saalu idha jahilu, kitu kama hivi. Kwa nini hawaulizi kama hawajui? Innama shifaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Si mngeuliza kwanza, mngeuliza kwanza huyu aoge au atayammam. Ilikuwa tayammam tu kama huyu, sala ingesihi, janaba lingeondoka. Lakini alipooga na maji ya baridi pale pale akafariki. Kwa hiyo innama shifaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza, lakini kama huulizi utaangamia. Ndio hivyo, eh? Na Waswahili wanasemaje? Kuuliza si ujinga bwana. Kuuliza si ujinga. رواه أبو داود بإسناد صحيح. قال ابن قدامة في المغني لا أعلم فيه خلافا، sijui katika jambo hili khilaf, hakuna tofauti ya maulama katika jambo hili.
Kama mtu anasikia baridi, maji ni baridi, hana kitu cha kuchemshia maji, asioge kwa maji hayo baridi, atayammam na janaba linaondoka. Akishatayammam janaba linaondoka, afute tu uso na vitanga vyake viwili, kuisha janaba, ende akaswali. Ma jaala alaikum fi dini min haraj, Allah hakukujalieni uzito wote katika dini. Dini nyepesi, haina uzito. Dini hii haina uzito bwana. Sawa sawa, eh?